Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha kujifundisha hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunaenda kuzungumzia ubora wa elimu na kujifundisha elimu. Ubora wa elimu na kujifundisha elimu. Ndugu zanguni, ilmu ni zaidi ya dhahabu, kwa sababu ilmu ni miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na sifa hii akatuganyia kidogo ili mwanadamu awe ni mtukufu kwa wengine, ni awe na elimu. Ndio tapata Sayyiduna Adam alayhi salatu wassalam alisujudiwa na malaika kwa sababu nini? Kwa sababu ya kutaja vile vitu ambavyo kwamba Allah alimwambia ataje. Waallama Adama alasmaa kullaha thumma aradhahum ala almalaika. Mola alimfundisha Adam na Adam akataja yale majina mbele ya malaika, wenyewe wakashangazwa na elimu ambayo kwamba alikuwa nayo Sayyidina Adam. Elimu inamtukuza mtu na kuitafuta elimu inamtukuza mtu. Utapata katika maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anakuambia hii dunia imelaaniwa na imelaaniwa kila kilichomo ndani yake isipokuwa mwanachuoni na yule mwenye kujifundisha elimu na dhikrullah. Unaona utukufu wa elimu. Kwa hivyo kuwa na mimi tusikize hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayoeleza kuhusiana na fadhlul ilmi, ubora wa elimu. Hadithi inatoka kwa Abi Darda radhiyallahu anhu wa arda, anasema qala, amesema Abi Darda, sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, nilimsikia Mtume rehma na amani zimshukie, innahu, akisema Mtume, yaqulu, akisema innahu la yastaghfiru lilalimi man fi samawati wa man fil ardh, yule mwanachuoni, yule alim, yule anayejua hutakiwa msamaha na vitu vilivyomo mbinguni na vitu vilivyomo ardhini, hatta alhitani fil bahri, mpaka wale wasamaki waliomo ndani ya bahari humtakia msamaha mtu kama yule. Angalia raha ya kuwa na elimu. Mtu anapokuwa na elimu, tusimtizame tu kuwa na elimu tu. Huyu mtu ana fadhila kubwa sana mbele ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwanza anaongoza watu, kwanza anasomesha watu, kwanza anamtumikia Mola. Kwa hivyo mtu huyu huombewa msamaha na vilivyomo mbinguni, na huombewa msamaha na vilivyomo ardhini, na huombewa msamaha na vilivyomo baharini. Ni raha iliyoje kwa mwanachuoni. Kwa nini usisome usipate daraja kama hini? Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kueleza ubora wa elimu, yule amekuwa bora na kupata hiyo daraja kwa sababu ya elimu ambayo kwamba aliyokuwa nayo. Ukisoma hadithi ya Abi Amama, huyu Abi Amama anasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie, man ghada ila almasjidi, yoyote atakayeelekea msikitini, la yuridu illa liyataallama, hataki chochote isipokuwa yuenda msikitini kwa ajili ya kujifundisha. Na ukitizama zamani wazee wetu walikuwa na halakat, vikao vya msikiti, watu wakisoma fiqhi, kulikuwa na halakati za sira, kulikuwa na halakati. Sasa wewe ukatoka nyumbani ukaenda msikitini kwa ajili tu ya kufanyaje? Ya kusoma. Siku hizi msikiti imekuwa ni sehemu ya kupumzika, mtu hana sehemu ya kwenda, na msikitini analala, hana sehemu ya kuketi, na msikitini anaketi tu. Yani watu walitumia misikiti ni sehemu ya kujikaribisha kwa Allah. Sasa Mtume anakuambia utakaporauka ukaenda msikitini kwa ajili ya kusoma, khairan au yuallimahu, au kwa ajili ya kusomesha, wenda kujifundisha ama wenda kusomesha, kana lahu ajrun mu'tamirin tamil umrati, utakuwa na malipo ya mtu alifanya umra, tena malipo kamili. Subhanallah. Anayejifundisha elimu ukaenda msikitini kwa ajili ya kusoma elimu, wewe una malipo kama mtu alienda kufanya umra kamili kabisa. Jamani, chances ziko.
Vyuo viko vingi sana, madaris ziko, msikiti iko. Kwa nini tusipate daraja kama hizi? Kwa sababu ya ubora wa elimu na ubora wa kujifundisha elimu. Faman raha ila almasjid la yuridu illa liyataallama khairan au yuallimahu falahu ajru hajin tamil hijja. Na yule ambaye kwamba pia atakaenda msikitini hataki isipokuwa kujifundisha tu ama kuifundisha elimu. Kadhalika imekuja riwaya ya kuwa bwana huyu atakuwa na malipo ya mtu alifanya hija. Ndugu yangu nitizama, sehemu za kujifundisha elimu nyingi sana. Kwa nini usipate malipo kama haya? Ushaelezewa ubora wa elimu ni hivi na ubora wa kujifundisha ni hivi. Na ikiwa wewe hujapata nafasi ya kuwa wewe ni mwalimu, basi atakana uwe ni mwanafunzi upate daraja ya wanafunzi. Ikiwa wewe si mwanafunzi, pata daraja ya kuwa wewe ni mwalimu, utoke kwako uende, hata kama una shughuli zako, utenge wakati kwa ajili ya kufikisha amana na kufikisha risala na message ambayo kwamba uliosoma wafikishie ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utakapofanya haya, basi utapata daraja kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.